Ilikuwa ni usiku wa Desemba 12 mwaka 2020. Mariam Francis, mama wa watoto wawili, Zainat na Shadia Zikiri, waliponusurika kifo baada ya kucharangwa mapanga na mume wake Zikiri Hakimu wakiwa nyumbani kwao mtaa wa Mkunguni, kata ya Hananasif, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mariam aliiambia MwanaHALISI Online mtiririko wa mgogoro wa yeye na mumewe huyo.
Ugomvi ulianza mwezi wa 11 baada ya kumwambia bwana mume wangu, mama yangu kijijini anapata shida. Kwa hiyo chumba cha jirani hapo jirani pana mtu anatoka kwenye nini? Kwenye chumba. Sasa naomba kile chumba nikichukue, na hivyo hao watoto wangu wameshakuwa wakubwa, inabidi walale peke yao, sisi tusilale nao. Basi mume wangu akaniambia sawa, lakini wawe na wanalala na nani? Na bibi yao, nimtoe kijijini aje alale huku, aje nikae naye huku. Akasema sawa. Mtoto mmoja ana miaka 11, mwingine ana miaka 5. Wote wa kike. Sasa mwanamume yule akaniambia hivi, sawa mama Zai, kama unahitaji unakichukua hiko chumba twende nikakiangalie. Basi tukatoka hapa, tulikuwa tunakaa nyumba hiyo hapo nyuma hii hapa hii, wote wawili. Akasema haya, ngoja tufanyeje nikakione. Nikampeleka mpaka pale kile chumba, akafanyaje? Akakiona. Baada ya kukiona kile chumba, akasema ni chumba kizuri pale nilipowapeleka pale. Akasema ni kizuri lakini kina nini? Kina marekebisho. Basi mie nikamwambia sawa, kama kina marekebisho, mume wangu yule najua ana wivu. Umeona? Ana wivu. Basi mwisho wa siku bwana yule kumwambia kwamba nani nimlete fundi, nikaona huyu ataona yule fundi ni nani? Ni bwana wangu. Mie moja kwa moja nikamwambia mume wangu, kwa sababu wewe ni fundi, tengeneza hiki chumba. Basi tumepatana. Akaniambia mimi siwezi kukutengenezea bure wewe. Nikamwambia ndugu yangu, shilingi ngapi kwani kutengeneza? Akaniambia shilingi 20,000. Ile 20,000 mimi nikafanyaje? Nikampa. Baada ya kumpa ile hela, kile chumba akawa hajakitengeneza. Umeona? Hajakitengeneza kile chumba, akawa sasa nikimwambia bwana, mbona hutengenezi hiki chumba, kina mashimo, kina ufa? Akaniambia, akaanza sasa kunitukana mimi pamoja na yule mzazi wangu ambaye natarajia aje huku ana nini nikae naye. Basi bwana yule kumwambia vile, bwana, kwa nini unanitukania wazazi wangu? Akanipiga, yani kipigo ambacho sio cha kawaida. Akanipiga kipigo ambacho sio cha kawaida. Kunipiga pale mpaka mguu akautegua. Ugomvi wa kwanza huo dada yangu. Mguu hapa, mguu wa kulia tuseme, ndio ameutegua. Kufika pale serikali za mtaa akaniambia, dada, nani hii kesi sio ya hapa, inabidi uende wapi? Polisi. Mie nikatoka hapa, watu wakanifanyeje? Wakanibeba mpaka pale polisi, kituo kidogo Garden. Kufika pale nikawaambia jamani, ni hivi ni hivi ni hivi, nikamueleza kuhusu habari za yule mwanamume. Akaniambia hivi, chukua alabi na PFC, wakanipa, nikaenda hospitali. Ugomvi wa kwanza huo. Kwenda hospitali, basi pale akafanyaje? Wakanitibu. Baada ya hapo mie nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa nimehamisha kwa sababu yule baba alinitolea vyombo nje, akanitupia vyombo nje, mimi nikachukua vyombo vyangu nikahamia pale kwenye kile chumba ambacho nimempangia mama, ambacho nimemwambia tengeneza, yeye hajatengeneza. Nikaenda kukaa pale hivyo hivyo na watoto wangu. Basi baada ya kukaa na watoto wangu pale, mwanangu huyu sasa mkubwa huyu Zainati akarudi shule. Alivyorudi shule, majirani wakamwambia, bwana baba yako hapa na mama yako wamegombana, kwa hiyo nenda wapi? Pale chumba kile ndio anapoishi. Mwanangu akatoka hapa akaja pale. Alivyofika pale Akavua nguo zake, akachota maji. Mimi nilienda wapi? Garden muda huo. Basi nilivyorudi garden nikamwambia mwanangu, mie nimemchukulia babako Alabi, amenitengua mguu. Akasema mama sawa, lakini usimpeleke kwanza wapi polisi, kwa sababu kanipa 2000. Kaambia sawa. Nikakaa sasa pale nasubiria. Sasa usiku tumelala saa 4 za usiku. Akapiga simu, akawa ananitishia amani. Akanitishia amani pale, mimi nikafanyaje? Nikatoka. Nikaenda wapi? Garden, kuambia jamani wa polisi, yule mwanamume ananitishia amani. Ananitishia amani, ananiambia lazima mwaka huu nikuue. Lazima mwaka huu nikuue. Haifiki mwezi wa kwanza nitafanyaje? Nitakuua. Nikamwambia we Mungu. Mimi basi pale nikatoka nikaenda hapo nani juu hapo kituo cha polisi, nikawaeleza jamani ni hivi na hivi na hivi, mwanamume huyu ananitishia amani. Akasema hivi nani, twende tukamkamate. Ndio wakaja usiku akamkamata. Kufika hapo nani juu garden, akafunguliwa kesi ya shambulio. Nikaondoka zangu. Asubuhi akaniambia hivi, uje asubuhi saa 2. Nikaenda. Kufika pale akawa ametolewa sasa kule. Akawa ananiangalia kwa jicho la kukaa vile ana hasira. Mapolisi wakaniambia bwana, huyu mume wako ana hasira bado, ngoja tumpeleke wapi? Oysterbay. Nikamwambia sawa, mpelekeni tu jamani, kwa mradi anaenda kuonywa. Akampeleka mpaka Oysterbay. Kufika kule Oysterbay akalala siku ya kwanza, ya pili mjomba wake akaja kumtolea nini? Zamana. Umeona? Baada ya kumtolea zamana pale yule baba akarudi. Sasa kila mtu akawa anaishi kivyake. Tukaishi hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku akasema, oh, Mama Zai, tufanyeje? Twende Mbagala tukasuluhishwe. Umeona? Twende Mbagala tukasuluhishwe tu, tukae pamoja. Mimi nikamwambia sawa. Tukaenda mpaka Mbagala kwa wazazi wangu mimi. Kufika kule, baada ya kusuluhishwa, mimi naongea tatizo, chanzo cha ugomvi, akaanza kunipiga tena mbele ya wazazi wangu, kunishambulia kwa ngumi mbele ya wazazi wangu. Basi pale mimi nikamwambia hivi, jamani, mbona unapiga? Ndo kachukua simu ya baba mkwe kakimbia nayo, kaja hapa kafungasha vitu vyake, huyo kaenda Tanga. Kufika Tanga akanipigia simu akaniambia, wewe Mama Zai, hujanipeleka polisi. Kama umenipeleka polisi mimi sitorudi, kama hujanipeleka nitarudi. Nikamwambia bwana, mimi sijakupeleka polisi safari hii, we rudi tu. Ndio akarudi. Basi pale alivyorudi akafanyaje? Akawa anaendelea na shughuli zake. Nikamwambia umechukua simu ya watu, akarudisha ile simu, akawa anaendelea na shughuli zake. Basi tarehe 10 sasa, hiyo mwezi wa 12 sasa, akaniambia Mama Zai turudiane. Yaani bado anataka turudiane, anang'ang'ania turudiane. Mimi nikamwambia hivi, ukitaka turudiane safari hii ndugu yangu, hama basi mtaa huu, kwa sababu ulinizalilisha mara ya kwanza. Nilitoa vyombo vyangu hapo, nilitolea vyombo nje, nikatoa vyombo nikapeleka nikaleta huko. Kwa hiyo chumba hiki tafuta chumba kingine uhame. Tafuta chumba kingine uhame, ukihama nitakuja huko ulikohamia. Basi tumemaliza. Basi siku ya Jumamosi tarehe 12 sasa akaja bwana mama mwandishi akaja nyumbani kwangu asubuhi saa 1. Alivyokuja pale pale nyumbani akaniambia nani, alikuja na kopo kama hilo la uhai hilo hapo. Alikuja nalo pale. Alivyokuja nalo akaniambia, bwana we Mama Zai, nimeleta hii kombe ili naomba uwape nini watoto ili kombe. Nikamuuliza, ili kombe la nini na wakati watoto hawaumwi? Mi sitaki kunywa kombe wala watoto wangu sitaki wanywe kombe. Alivyokuja na ile chupa, mi nilikuwa sijui kama kuna nini. Aliniambia ni kombe. Umeona? Ni kombe la nini, la mganga wa kienyeji.
Wape watoto. Basi mimi nikamwambia ili kombe silihitaji kwa sababu watoto wangu hawaumwi. Umeona? Hawaumwi watoto wala mimi mwenyewe siumwi. Wanasema kula kunywa tu wewe na watoto wako. Nikamwambia hapana, sitaki kunywa. Nilivyokataa vile sasa ndio akafanyaje? Akachomoa panga akanchalanga. Umeona? Baada yani niliyakataa, nikaona labda huenda sio maji salama, nikakataa. Sasa mimi huku nyuma sasa narudi hospitali. Nashangaa watu wanasema oh, alinunua maji ya beti wapi? Pale kwa hapo Magengeni hapo alinunua maji ya beti. Ni watu wanasema kwamba alinunua maji ya beti asubuhi, afu na pombe kali akawa anakunywa double kiki. Akawa anakunywa double kiki huku akapima nani maji ya beti hapo ya 2000. Sasa kumbe yale maji ya beti sio kombe, ilikuwa ni maji ya beti ambao ametuambia mimi ninywe na watoto. Ni maji ya beti. Kombe ni dawa fulani za waganga wa jadi, maustazi hao. Ndio akaja nalo pale. Akaniambia niwape watoto. Basi mimi nikamwambia mimi ili kombe bwana mimi siwapi watoto kwa sababu gani? Silijui linatokotokea, sijui ni dawa aina gani, hujafanyaje? Watoto hawaumwi. Akasema oh, kama uwe mbishi sana, kila ninachokuambia unabisha, kila ninachokuambia unabisha. Nashangaa mwenzangu akachomoa panga, alikuwa amelificha hivi kwa nyuma huku. Akalichomoa, akaanza kufanyaje? Kunichalanga na mapanga. Sasa mimi nilikuwa najizuia kichwani ili asikate kichwani. Baada ya kujizuia kichwani sasa ndio akawa anakata mikononi, anachalanga tu kila sehemu anachalanga mpaka huku begani. Akawa anachalanga na mapanga begani. Ndo kama hivyo dada yangu. Ndio nawaambia Watanzania wenzangu, jamani, mimi ninapata shida sana na huyu mwanamume, yani sana. Hali yangu ya majeraha, kidole hiki hapa, kidole hiki sasa hivi hakifanyi kazi, nikifanya hivi kinauma, wala hakikunji ngumi kama mkono huu. Kantia ubovu wa kidole hiki. Viganja ndo kama hivi, umeona? Hapa angetoa mkono hapa, angeutoa. Maisha yangu sasa hivi ni magumu sana kutokana na nini ujue? Nilikuwa nafanya biashara yangu ya mahindi, sasa hivi nimesimama kwa ajili ya hiki kidole, kila ninachokifua kinauma. Namshukuru yule mwanangu huyo Zai mwenye umri wa miaka 11, yani yule mtoto alikuwa ananiogesha, ndo alikuwa ananilisha mimi, mpaka kula kwangu mimi ilikuwa ni shida. Mtoto yule ndo alokuwa anasaidia. Yaani nashukuru Mungu yule mtoto kipindi kile napata matatizo, mtoto yule alikuwa amefunga shule, ndio maana. Lakini angekuwa sio yule mtoto wangu mimi, angekuwa angeathirika sana. Sababu ndugu zangu walivyokuja hapo walikaa kila mtu wiki moja moja, na ile wiki moja moja ilikuwa haijafanyaje, haijanitosha. Nikawa ninaugua huku mwanamume yule akakimbia, amenikimbia mwanamume yule, kaniachia vidonda, kaniachia vidonda mimi nakula kwa kuombaomba kwa majirani, kama hivyo majirani wakinionea huruma, anayepika ananipa, ndo kama hivyo. Bwana huyu njia ilosababisha mpaka akapatikana, nilikuwa natangaza kwa marafiki zake kwamba bwana huyu nimefanyaje, nimemsamehe. Baada ya kutangaza nimemsamehe bwana huyu, ndio kasikia huko sasa, kumbe walikuwa wanawasiliana nao. Kasikia akasema, bwana mwanamke yule kakusamehe, kakusamehe na sasa hivi kapona. Ndio akawa akafanyaje, akajitokeza. Ndio akajitokeza. Basi pale siku ya Jumaa, kaja siku ya Jumamosi, siku ambayo alifanya tukio, siku ya Jumamosi ndio siku ambayo amefanyaje, ndio siku nayo alivyorudi siku ya Jumamosi ile ile. Alivyorudi kaja usiku sasa.
Kwanza nasikia na watu kwamba mume wako kapita huku Mkwajuni, tumemuona, tumemuona. Nikamuuliza kwamba jamani, mmemuona wapi? Nikaona labda wale watu wananiongopea. Basi usiku kama saa 6 za kasoro za usiku, saa 6 kasoro akawa anagonga sasa mlango, anagonga dirisha kama hivyo, Zai, anaita Zai, Zai. Nikamuuliza we ni nani? We ni nani? Akasema oh, mimi baba Zai. Basi nikamwambia unasemaje? Oh, mimi nimekuja nikuombe msamaha toka huku nje. Nikamwambia mimi kwa kweli kutokana na kitendo ulichonifanyia baba Zai, kutoka nje itakuwa ni vigumu, labda niite watu. Akasema hapana, usiite watu, njoo mwenyewe niwaone watoto. Basi mimi nikaita majirani, nikaambia jamani, baba Zai kaja, yuko hapo nje kasimama. Akasema jamani, hivi kweli? Ndo wakatoka majirani, wakatoka nje, kutoka nje wakamhoji, mjumbe akaitwa, ndo akahojiwa pale. Akasema oh, nimesikia, amenisamehe watu. Ndo anasema mwanamume yule dada, ninavyokuambia, yani ameisha, amekonda, amekonda mpaka anatia huruma. Lakini sasa nitafanyaje? Nikasema hata kama anatia huruma inabidi tu nifanyeje? Aende sehemu husika. Kwa sababu ya nini? Ya kitu alichonifanyia, ngoja tu aende.
Mjumbe msaidizi shina namba 44 tawi la Ananasi, tawi la Mkunguni B, kata ya Ananasi. Hili ni tukio la kwanza katika mtaa wangu linalomhusu Bi Mariam. Siku hiyo ya Jumamosi asubuhi tuliamka asubuhi, tuliamshwa na kelele za Bi Mariam akiwa anapiga kelele, jamani nakufa, jamani naumia, jamani nakufa, ananiua. Hizo kelele ndizo zilizotuamsha. Tulipoamka tukatoka kufika nje tukakutana na Bi Mariam akiwa katika hali mbaya, amejeruhiwa mikononi. Tulichofanya pale ni kufanya utaratibu wa kutafuta bajaji kwa haraka na kumkimbiza hospitalini Mwananyamala. Baada ya hapo akapata matibabu kule Mwananyamala, akaruhusiwa, akawa amerudi nyumbani. Zoezi la kumtafuta yule bwana likawa linaendelea, aliyofanya tukio ambaye ni mumewe. Taarifa za kurudi kwa mumewe nilizikuta mtaani mida kama ya saa ya usiku. Nimefika nyumbani nikakuta watu wamejaa eneo la nyumbani kwa Bi Mariam. Niliposogea karibu nikakuta askari polisi tayari wameshafika na kumfunga pingu yule mumewe ambaye alifanya hilo tukio kwa siku hizo za nyuma, wakiwa wanaondoka naye. Nachowashauri tu wajumbe wenzangu, tuwe karibu tu na wananchi wetu pindi pale kunapokuwa kunatokea matatizo hata madogo madogo, tujaribu kuyafuatilia kwa kina tukiwa kama viongozi, kwa sababu hili tukio lililojitokeza sasa hivi ni kubwa na ni zito na limetuhudhunisha. Yani lilikuwa linatutilia mashaka, tulikuwa na mashaka muda mrefu sana, tukawa tunaiomba sana waandishi wa habari, vyombo vya habari na serikali kwa ujumla iweze kutukamatia huyu mtu, kwa sababu tulikuwa wakati kabla hajakamatwa tulikuwa tunaishi kwa mashaka makubwa sana juu ya huyu Bi Mariam, kwa sababu tulikuwa tunaona tukio alilofanywa lilikuwa ni kubwa. Sasa kwa hiyo tukawa tunaishi kwa mashaka kuona kwamba anawezekana labda akarudi muda wote, na sisi tukawa labda tuko makini katika, basi akafanya jambo kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo nawashauri wajumbe wenzangu kuwa makini sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.